Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti idadi kubwa ya masuperstar wa Bongo wanamiliki. Sasa hofu ya wadau ni kwamba eti tofauti na zile bifu za kizamani kwenye muziki ambazo zilikuwa kama bifu fulani za vijana wa primary, secondary na high school, sasa hivi wadau wanaamini kwamba hizi bifu hizi zina level ya chuo kikuu, zimegraduate mara ma masters mara ma PhD na uprofesa juu, kwa sababu eti kutokana na umiliki wao wa silaha za moto, eti utabiri ni kwamba itafika muda watu watakuwa wanatoleana mabomba wazi wazi kama Marekani enzi za Tupac na Biggie inasemekana. Lakini sasa hivi hapa katika hawa masuperstar nani atatoa ushirikiano vizuri? Ana anado kachani kabasto dispringi matingo. Hello, the true boy in the building baby.
Askofu TZA.
Inakuwaje mzee baba?
Shwari mzee mkongwe, salama.
Aise poa, ndugu yako Adamu hapa Soudy Brown.
Wewe Sudi, wewe unapiga kwa simu za watu, wewe vipi?
Salio langu limekata mzee baba, nikaona nigongee. E bwana, nimeona bwana ule mjumba ushahamia.
Ehe. Wewe Sudi, nipe mwenye simu niongee naye.
Eh. Sawa, ule mjumba umehamia lini ule?
Kwenye mjumba gani?
Jumba lako la Goba kule.
Mimi sikai Goba bobu. Mimi nakaa Sinza.
Awe jamaa unaishi sana wewe.
Oya, mimi nakaa Sinza mwanangu. Wewe sikiliza, nipe huyo askofu hapo nilikuwa naishi naye.
Hela ya Bongo Flava yote iko kwa Nay wa Mitego.
Wewe Sudi, naomba niongee na askofu.
Eh.
Wewe sijui unachoongea, sijui unaongea nini. Mimi nakaa Sinza, mimi siishi Goba bobu.
Sawa, askofu utaongea naye sasa mzee baba.
Ehe.
Wadau wanasema kwamba wanahofu kwamba bifu za zamani kwenye mziki wa Bongo Flava ni tofauti na bifu za sasa hivi na kuendelea. Hofu ya wadau ni kwamba 70% ama 80% ya wasanii wa Bongo Flava sasa hivi wanamiliki silaha za moto.
Inawezekana, nimeona kuna watoto watoto wanazo, sure.
Sasa wanaposema kwamba huku mbele tunapoenda yatakuja yale ya Marekani, Biggie na Tupac.
Inawezekana kwa sababu naona hivi vitu vimekuwa kama kuna chuki za ukweli ukweli kabisa, so maybe hivyo vikatokea visipokemewa na kutengenezwa vikawa ni biashara kama ambavyo sasa hivi dunia sasa hivi watu wanafanya kwenye industry na competition yoyote ile, vinaweza vikaenda kufikia huku, kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo vimetokea hapa katikati, unaona kabisa hii sio biashara, ni vitu serious na viko personal kabisa.
Sawa sawa. Wewe gobole lako lina leseni?
Mimi kusema kweli, kufuatana na mazingira yangu nilirudisha. Nafikiri hata wanajua hiyo ni kabidhi, nilirudisha, similiki silaha yoyote kwa sasa.
Kwa nini ulirudisha gobole lako?
Basi tu nilikuwa kipindi kuna mazingira nilikuwa nayapitia, nilijikuta kwamba naweza nikaitumia vibaya, nikairudisha. Wala sihitaji na similiki silaha yoyote. Hilo liko wazi kabisa, kila wenye kulitambua hilo wanaosimamia hiyo mamlaka basi wanajua mimi sasa hivi similiki silaha yoyote.
Ulimiliki kwa muda gani?
Kama sitaki kusema, in short ni kwamba mimi similiki silaha yoyote kwa sasa.
Ushai kupataga hasira labda ukamtolea mtu bomba?
Ya, ishawahi kutokea, ndio maana niliamua kuirudisha.
We Nay, we msema kweli. Wengine kina nani hao wanaomiliki sasa hivi?
Mimi sijui wanaomiliki, na nina imani kwa hapa nyumbani asilimia kubwa ya watu wanaomiliki wanamiliki kihalali. Huwezi kumiliki silaha kimagendo, hasa kwa watu labda mastaa sijui nini.
Kweli.
Kwa asilimia kubwa naona wengi ambao wanamiliki wamefuata sheria, na endapo ingekuwa ni tofauti tungesikia mamlaka zishachukua hatua sababu hivyo.
Kwenye mastudio huko nasikia yani watu wanatoa mabomba tu. Viuno vimevimba.
Yaani kweli ni kweli, lakini kuna watu sometimes wakilewa unaona kabisa, yani wengine wanakuwa silaha imekuwa kama sehemu ya kujishow nini, kaingia kafanya hivi mara kaitoa na so hivyo. Ndio maana kuna watu wanasema, kuna watu sio kwa sababu unafahamiana na fulani anaweza kusaidia ukapata silaha, basi mtu akapewa kweli silaha. Kuna watu wa kuwakabidhi silaha, unaangalia, je, huyu na umaarufu wake kweli anaruhusiwa, anastahili kumiliki silaha? So nipo watu wanazo, lakini mamlaka pia ziangalie watu wa kuwakabidhi.
Na hao ambao wanazo ni masuperstar hao.
Kuna mastaa wanazo, na nachojua pia wanamiliki kihalali. So sidhani kama
Kina nani hao? Tuwajue kina nani tuwajue ili wambea tusiwasogelee.
mimi sio kazi yangu. Wewe utajua mwenyewe.
Nikisema nimesema na sifuti.